Na wito umetolewa kwa wapiga kura wa kaunti ya Vihiga kumchagua kiongozi mwenye uwezo wa maono ya kumrithi Gavana Wilbur Ottichilo katika uchaguzi mkuu wa mwaka ujao atakapomaliza muhula wake wa pili wa mwisho. Baadhi ya wakazi wamesema wanamtarajia gavana huyo aweke kipaumbele ujenzi wa viwanda, kuunda nafasi za ajira na kuboresha huduma za afya. Wito huo unajiri wakati kinyang'anyiro cha ugavana kinazidi kushika kasi, huku viongozi kadhaa mashuhuri wakionyesha nia kuwania wadhifa huo. Wa hivi punde kutangaza nia yake ni mshauri wa masuala ya uchumi Daktari Francis Inganji, ambaye ameahidi kuongeza mageuzi ya uchumi wa kaunti.
Mwenye ako na maono ya ujenzi wa hii kaunti, sio maono ya siasa. Ni wakati ambapo inafaa tubadilishe siasa na maendeleo.
I believe we should be developing projects that impact on the lives of the people. There is no need for you to do experimental projects, to do research, but there is no impact on the ground. So I believe to be in that office there, these are some of the issues that should be addressed. I believe in capacity building, empowering, even this Mama Mboga. You cannot say you want to empower Mama Mboga, you give them 500 shillings. That will not help.
So si tunataka tu yani mtu mwenye anaweza tusaidia pia sisi kama hiyo tuangaliwe sana sana, cause wengi wetu unapata wengi wanapotelea kwa bangi, kama vijana hivi wanapotelea kwa bangi. Yani hiyo ukiuliza mtu shida ni nini, anakwambia najua sasa ni mimi nimesoma, lakini sasa sina kazi.
Hakuna maendeleo wamefanya hii kaunti, hakuna hata ka single factory yenye wanaweza fungua hivi Vihiga, itu to small entities. Hata ya unga nimeongea nao, hata tu kutengeneza private factory Vihiga hawawezi.
Tungepata tupate yule kiongozi.